Sana. Huyu ni mwinjilisti anaitwa Fred Shayo, ni mwinjilisti ameweza kufundisha habari za Sabato. Sasa Mungu aliweka Sabato yake ili watu wafanye, yani waweze kumkumbuka, na lengo la Sabato ni kukumbuka uumbaji wake, kwa sababu Mungu aliumba. Mungu ni Mungu muumbaji ambaye tunamwabudu. Msomaji,
Ndiyo, ndiyo.
Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 11 inasemaje? Kwa sababu Mungu aliweka utaratibu. Mungu ni Mungu mwenye utaratibu. Soma msomaji, inasemaje? Kwa nini tunatakiwa tuabudu siku ya Sabato? Inasemaje?
Inasema kwa maana, inasema maana kwa siku sita,
Ndio, ndio. Anasema hapa hii ni sababu ambayo inatufanya sisi tuabudu hiyo siku ya Sabato. Mungu anasema kwa sababu kwa siku sita
maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
ndio Bwana ndio na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato,
Ndio. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya ngapi?
ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo hiyo siku ndio iliyobarikiwa na kutakaswa, na hakuna siku nyingine ambayo imebarikiwa na kutakasa. Sasa soma kitabu cha Ufunuo 1:10. Watu wengine wanaleta ujanja ujanja, wanasema kwamba ilikuwepo Mungu aliweka siku nyingine. Sasa ngoja tuje tuone sasa inakuwaje, kwamba ni kweli aliweka siku nyingine ama inakuwa namna gani? Soma andiko.
Inasema nalikuwa katika Roho siku ya Bwana.
Ndio. Sasa watu wakiona hiyo neno siku ya Bwana wanasema ni Jumapili. Wakiona hiyo neno siku ya Bwana wanasema ni Jumapili. Je, Biblia inasema kweli hiyo siku ya Bwana ilikuwa ni Jumapili ama si Jumapili? Tuulize huyo Bwana mwenyewe siku yake ni siku gani? Soma Marko 2 mstari wa 28 au Mathayo 12 mstari wa 8.
Marko 2:28.
Ndiyo. Inasemaje?
Marko 2:28 inasema, Marko 2 na ule mstari 28 inasema, basi mwana wa Adamu
Ndiyo. Basi Biblia inasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
ndiye Bwana wa Sabato, Wa Sabato pia, Sabato.
Ndiye Bwana wa Kwa hiyo Biblia inaposema siku ya Bwana ni siku ya Sabato, ni siku ya Sabato wala si Jumapili. Na mimi mada yangu haikuwa hiyo. Sasa tunabidi tuendelee kujifunza, tunawakaribisha watu wote muweze kusikiliza ujumbe wa kweli, na kama utakuwa na dukuduku au swali, unaruhusiwa kuja kuuliza, unaruhusiwa kuja kuuliza, usiwe na uoga, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda ukweli na pia tunajifunza. Sasa msomaji, tuanze na kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19.
Ndiyo.
Kwa sababu Mungu alitoa unabii katika maandiko yake, alitoa unabii na lengo lake ni kwamba sisi tuweze kujifunza habari za unabii. Sasa soma kitabu hicho cha Petero wa pili 1:19 inasemaje?
Inasema nasi
Basi nasi
tuna lile neno la unabii
Biblia inasema tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
tukiliangalia neno la unabii tukiangalia kama taa mahali penye giza, ndio
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
mpaka kutakapopambazuka,
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
ndio. Biblia inaendelea kusema, inasema mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa
hakuna unabii katika maandiko unaopaswa kufasiriwa
kama apendavyo mtu fulani tu.
Hakuna mtu anaweza kuamka asubuhi akaandika unabii. Endelea kusoma, inasemaje?
Inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, ya mwanadamu,
Maana hakuna mwanadamu kwa mapenzi yake ameweza kuleta unabii. Endelea kusoma.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio, wakiongozwa Kwa Watu waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na hao wote waliokuwa wanaandika ni Mungu aliwachagua, ambao walikuwa ni manabii, wakaandika ujumbe, na huu ujumbe walioandika waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana Biblia ina unabii, Biblia ina sehemu kubwa ya unabii na inafundisha unabii, na unabii ni kama taa ambayo inatakiwa tuongoze sisi tujue tuko wapi, tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Mtu ambaye hasomi unabii ni sawasawa na mtu anayetembea gizani, ni sawasawa na mtu anayetembea gizani. Na hata Bwana Yesu mwenyewe alipokuja alituhamasisha kwamba tusome unabii. Msomaji, Tusome Mathayo 24 mstari wa 15.
Ndiyo.
Yesu mwenyewe alituambia tusome kitabu cha Danieli kwa sababu ni kitabu mojawapo ambacho kina unabii wa kweli. Soma, inasemaje?
Inasema Mathayo 24 na ule mstari wa 15.
Ndio. Inasemaje?
Nipo hapo. Inasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Ndio. Basi Yesu anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa nabii Danieli, Nabii Danieli, Nabii Danieli,
lililonenwa na nani? Lililonenwa na nani? Endelea kusoma.
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Afanyeje?
Asomaye na afahamu.
Kwa hiyo Biblia inasema mtu anayesoma atafahamu lile chukizo la unabii, chukizo La uharibifu ambalo limenenwa katika kitabu cha Danieli, asomaye na atafahamu.
La uharibifu.
Sasa hili chukizo la uharibifu ni nini? Sasa kama hujasoma kitabu cha Danieli utakaa ujue chukizo la uharibifu linawakilisha jambo gani. Sasa twende katika kitabu cha Danieli, taanza sura ya pili ule mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza. Hapo kuna unabii ambao ulikuwa umeelezea unabii wa siku za mwisho ulielezewa pale katika kitabu cha Danieli sura ya pili ule mstari wa kwanza, inasemaje?
Inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Ndio. Huo ulikuwa ni mwaka wa pili Nebukadneza akiwa madarakani,
Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
aliota ndoto, Ndio. Asante, ndaishia hapo. Kwa hiyo huyu mfalme aliweza kuota ndoto, na kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu alikuwa amemletea hiyo ndoto, na hiyo ndoto alisahau, na baada ya kuwa amesahau hiyo ndoto, kwa sababu huyu alikuwa ni mtawala tu wa kidunia, akawaita waganga na wachawi waweze kumtafsiria ndoto, na kumbuka hiyo ndoto ameisahau. Sasa amewaita hao watu waweze kumtafsiria ndoto, na wote wakashindwa kumtafsiria, na walioshindwa akatoa command kwamba kama mmeshindwa nitawaangamiza wote, nitawaangamiza wote kwa kuwaua kwa mapari ya upanga. Sasa nabii Danieli, kwa sababu ni nabii ambaye alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu, huyo alisema yeye Mungu anaweza kutafsiri kumpatia mfalme maana yeye ndoto ambaye aliiota. Sasa Danieli alienda akamwomba Mungu na Mungu akamwonyesha hiyo ndoto Danieli. Sasa Danieli akaja mbele za mfalme kwa ajili ya kumtafsiria hiyo ndoto. Sasa msomaji, soma mstari wa 31 inasemaje?
Ndiyo.
Hapa ni Danieli anamwambia mfalme hiyo ndoto ilikuwa ni nini, aliota jambo gani na ilikuwa inamaanisha jambo gani? Soma.
Inasema wewe e mfalme,
Ndio. Danieli anamwambia mfalme, anasema e mfalme,
uliona na tazama, sanamu kubwa sana, Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako,
uliona na tazama sanamu kubwa sana. Ndio. Mwangaza ulisimama mbele yako,
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha,
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi.
Hii sanamu ilikuwa ina madini mbalimbali. Tukianza na kichwa kilikuwa ni cha dhahabu safi.
Kifua chake na mikono yake
Kifua chake na mikono yake ni ya fedha, ndiyo.
ni ya fedha, Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, Vya shaba.
Tumbo lake na viuno vyake ni vya nini? Ni vya shaba. Endelea kusoma.
Miguu yake ni ya chuma, Ya chuma, Ya chuma.
Miguu yake Miguu yake ni ya nini? Miguu yake ni ya nini? Endelea kusoma.
Na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo, Ya udongo, udongo.
Nusu chuma na nusu nini? Nusu chuma na nusu Endelea kusoma.
Inasema nawe ukatazama, hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sana sanamu miguu yake.
Akatazama Jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono linaipiga nini?
Likaipiga sanamu miguu yake.
Hilo jiwe lilipiga kichwa, lilipiga nini?
Miguu, Miguu, Miguu Iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande, Likaivunja vipande vipande.
Lilipiga nini? Endelea kusoma. Likafanya nini? Endelea kusoma.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hari.
Vikawa ndio Endelea.
Upepo ukavipeperusha hata pasionekane pahali pake, na jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Kwa hiyo hili jiwe lilikuwa mlima mkubwa likaijaza dunia yote.
Ndiyo.
Sasa hii sanamu ambayo aliota mfalme ilikuwa inamaanisha jambo gani? Na hii sanamu kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu, kifua chake kilikuwa ni cha fedha, viuno vyake ilikuwa ni shaba, miguu yake ilikuwa ni chuma na nyayo ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Sasa msomaji, naomba nikuulize swali.
Ndiyo.
Kichwa chake ilikuwa ni nini? Ni dhahabu, si ndio?
Ndiyo.
Kifua chake ilikuwa ni nini? Ni fedha.
Ndiyo.
Sasa ukiuliza kati ya fedha na dhahabu ni madini gani yana thamani zaidi?
Dhahabu.
Dhahabu ina thamani kubwa kuliko fedha.
Ndiyo.
Kwa hiyo juu kichwa chake kilikuwa na thamani kubwa kuliko kifua chake, na fedha na shaba, jambo gani ina thamani zaidi?
Fedha.
Fedha ina thamani kuliko shaba. Fedha ina thamani kubwa kuliko shaba. Kwa hiyo kifua chake kilikuwa ni cha pili katika hali ya thamani yake. Sasa ukija shaba na chuma, nini inakuwa na thamani hapo?
Shaba.
Shaba inakuwa na thamani kuzidi chuma. Kwa hiyo ukiangalia hii sanamu juu ilikuwa na thamani kubwa, alafu chini haina thamani. Sasa kama chini haikuwa na thamani, sasa ilikuwa inamaanisha nini? Soma mstari wa 35.
35. Inasema Ndipo kile chuma na ule udongo.
Ndio. Soma 37.
37. Inasema
Ndio.
Inasema wewe e mfalme, mfalme wa wafalme,
Wewe e mfalme, Hapa anamwambia sasa, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni Amekupa nini?
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalume. Ufalume.
Amekupa nini?
Ufalume.
Ufalme huyu alipewa na nani?
Na Mungu.
Endelea kusoma.
Na uwezo na nguvu na utukufu.
Amempa uwezo na nguvu na utukufu.
Ndiyo, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako.
Ndio. Na wanyama kondeni Kwa hiyo kila jambo ambalo lilikuwepo kwa wakati huo limetiwa chini ya mkono wa mfalme huyo ambaye aliitwa Nebukadneza. Endelea kusoma.
Naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Amekumilikisha juu ya hao wote.
Wewe u kichwa.
Rudia tena.
Wewe u kichwa.
Rudia tena.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Huo kichwa cha nini?
Cha dhahabu.
Huo kichwa cha nini?
Cha dhahabu.
Kwa hiyo utawala wa kwanza hapo ulikuwa ni utawala wa nani?
Babeli.
Babeli. Utawala wa Nebukadneza ndio Mungu ameuchagua kwamba uwe utawala wa kwanza ambao ulitawala dunia yote. Sasa huu ulikuwa ni utawala ambao uliitwa utawala wa Babeli. Soma Danieli 1:1. Danieli 1:1 inasemaje?
Inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Ndio. Nebukadneza mfalme wa wapi?
Babeli.
Nebukadneza mfalme wa wapi?
Babeli. Alikwenda Yerusalemu,
Alikwenda Yerusalemu Akauhusuru, ndio.
akauhusuru. Inasema Bwana akamtia Yehoyakimu.
Bwana ishi hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba mfalme wa kwanza hapo ambao ni dhahabu ile ya ile dhahabu ambayo ya ile sanamu aliyoota ni mfalme wa kwanza ambao ulikuwa ni utawala wa Babeli.
Babeli.
Sasa endelea kuona ulipokuwa umeishia.
Inasema
Ndio.
Wewe u kichwa Kile cha dhahabu.
Mungu anasema, anamwambia Nebukadneza kwamba huu kichwa cha ile dhahabu.
Na baada ya zama zako,
Biblia inasema na baada ya dhahabu zako, zamani zako,
utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
Rudia tena.
Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
Rudia tena.
Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
Kwa hiyo ufalme unaoinuka baada ya hapo ni mkubwa mdogo?
Mdogo.
Ni mkubwa mdogo?
Mdogo.
Leo utawala ni mdogo. Kwa sababu gani utawala unakuwa mdogo? Ni kwa sababu unakuwa na thamani chini ya ule utawala wa kwanza ambao ulikuwa ni Babeli. Sasa utawala wa pili ni utawala gani? Utawala wa pili ni utawala gani? Soma Danieli 5:25. Hii ni baada ya Danieli nani Nebukadneza kuwa amebadilishwa, ameenda kuwa kama mnyama. Amekuwa mnyama kwa sababu alimkosea Mungu, Mungu akambadilisha akawa kama mnyama.
Inasema,
akapata mfalme mwingine anaitwa, endelea kusoma hapo, soma.
Inasema, na maandiko yaliandikwa ni haya.
Maandiko yaliandikwa ni haya.
Mene mene tekeli na peresi.
Mene mene tekeli na peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii.
Tafsiri ya maneno haya mama Mungu aliandika ni hii.
Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mungu alihesabu ufalme na kuukomesha.
Tekeli. Umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Ulipimwa huo ufalme katika mizani na ukaonekana kuwa umepunguka.
Peresi.
Peresi.
Ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Waajemi.
Rudia tena.
Ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Waajemi.
Ufalme ukagawanyika ukapewa nani na nani?
Wamedi na Waajemi.
Ufalme ukagawanyika ukapewa nani na nani?
Wamedi na Waajemi.
Soma mstari wa 30.
Inasema, usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa.
Siku hiyo mfalme wa Kaldayo ambaye ni mfalme wa Babeli akauawa.
Na Dario Mwamedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa miaka 62.
Kwa hiyo Dario ambaye alikuwa ni mfalme ni Mmedi na utawala wa pili akatawala hapo. Utawala wa pili ni utawala wa Wamedi na Waajemi ambao unafuata baada ya utawala wa kwanza. Rudi Danieli sura ya 2, endelea kusoma hapo.
Inasema, inasema
ndio.
Na baada ya zama zako utainuka ufalme mwingine mdogo. Inasema na ufalme mwingine watatu wa shaba.
Na utawala mwingine wa nini?
Wa shaba.
Na utawala mwingine wa nini?
Wa shaba.
Utafanyaje?
Utaoitawala dunia yote.
Na utawala mwingine wa tatu utatawala nini?
Dunia yote.
Kwa hiyo dunia yote itatawaliwa na utawala wa ngapi?
Wa shaba.
Ambao ni utawala wa ngapi?
Wa shaba watatu.
Na huu utawala wa tatu utakuwa chini, yani utakuwa na thamani ndogo kulinganisha na utawala wa pili. Soma Danieli 8 mstari wa 20. Utawala wa tatu unafuata baada ya utawala huo wa pili ambao ulikuwa umeonyeshwa hapo katika utawala wa Danieli.
Inasema, Yule kondoo mume uliyemwona, mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Medi na Wajemi.
Inasemaje? yule kondoo mume uliyemwona Hizo ndizo wafalme wa Medi na Wajemi.
Na yule beberu, na yule beberu mwenye manyoya mengi, ni mfalme wa Uyunani.
na yule beberu, ndio Ni mfalme wa nini?
Uyunani.
Ni mfalme wa nini?
Uyunani.
Kwa hiyo hapo utawala wa Medi na Wajemi ulipinduliwa na utawala wa nani?
Wa Yunani.
Na utawala nani?
Chini ya Alexander the Great.
Chini ya mtu anaitwa Alexander Mkuu ndiye akaanza kutawala. Sasa baada ya hapo nikiendelea, soma mstari wa 42, Danieli 2.
42.
Endelea kusoma hapo chini. Ni mstari wa ngapi?
Inasema 40.
Soma 40.
Inasema Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu.
ndio. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu Mfano wa nini?
mfano wa chuma. Wa chuma.
Mfano wa nini?
Wa chuma.
Endelea kusoma.
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote.
Chuma huvunja vitu vyote Na kufanya nini?
na kuvishinda. Na kuvishinda.
Na kufanya nini?
Na kuvishinda.
Endelea kusoma.
Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta.
ndio Endelea kusoma.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake,
na kama vile ulivyoziona nyayo na za miguu yake
na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi,
ilikuwa ni nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma.
na nusu chuma, Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Ufalme huo utakuwaje?
Utakuwa ufalme uliogawanyika.
Utakuwaje?
Ufalme uliogawanyika.
Soma Danieli 7 mstari wa 7. Kwa hiyo hapa ndio tunapata maelezo zaidi ya juu ya ufalme huu ambao ni ufalme wa nne. Inasemaje?
Danieli 7:7 inasema, Danieli 7:7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Inasemaje? Baada ya hapo nikaona katika njozi ya usiku,
na tazama mnyama wa nne, mwenye kutisha, Kutisha, mwenye nguvu, Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, Naye alikuwa na meno ya chuma, Meno ya chuma,
natazama mnyama wa nne mwenye kufanya nini? Mwenye nini? Mwenye uwezo mwingi. Alikuwa na nini? Na kule miguu ilikuwa ni ya chuma. Endelea kusoma.
Makubwa sana, Makubwa sana.
Ndio.
Alikula na kuvunja vipande vipande,
Alikula na kuvunja vunja vipande vipande,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Naye alikuwa na pembe 10, Pembe 10, Pembe 10, Pembe 10.
Na alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Pembe 10 hapo tunajua ni nini. Endelea kusoma.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
Pembe nyingine ndogo ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa,
Pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa, Ndio.
zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu,
kulikuwa na kinywa ambacho kilinena maneno Makuu, si ndio?
makuu. Ndiyo.
Kwa hiyo utawala huu wa nne ni utawala gani? Soma kitabu cha Ufunuo 7, Ufunuo 17 mstari wa 9. Ni huu utawala ambao ulikuwa ni utawala wa mwisho. Ni utawala wa namna gani? Soma 7:9, alafu mfungulie na Biblia ya Kiafrika komentari yake. 17:9 Ufunuo.
17:9 Ufunuo inasema,
Ndio.
Inasema, Hapo ndipo penye akili,
Inasemaje? Hapo ndipo penye akili zenye nini?
zenye hekima, Hekima, Hekima.
Zenye nini? Kwa hiyo kama huna hekima huwezi kutambua. Endelea kusoma.
Vile vichwa saba ni milima saba, Saba anayoikalia mwanamke huyo.
Ni milima ni ngapi? ambayo Soma komentari yake hapo.
17:9.
Soma komentari yake inasemaje hapo?
17:9 commentary.
Inasemaje?
Ngoja nifike hapo. Inasema, Vichwa saba, kama ilivyo katika 13.
Inasemaje? Vichwa saba
Hapa mnyama anawakilisha dola inayojiabudu yenyewe.
Ndio. Endelea kusoma.
Mwandishi wa Ufunuo anaona kuwa hili linakamilika kwa dola ya Kirumi.
Mwandishi wa Ufunuo anaona kuwa Rudia tena.
Hili linakamilika kwa dola ya Kirumi.
Rudia tena.
Hili linakamilika kwa dola ya Kirumi.
Kwa hiyo hiyo dola ambayo iliongelewa hapo ni dola ya nini?
Ya Kirumi.
Ni dola ya nini?
Ya Kirumi.
Ni dola ya nini?
Ya Kirumi.
Soma kitabu cha Yohana 11.
Inaendelea kusema, Inaendelea kusema.
Inasemaje?
Roma ilikuwa imejengwa juu ya vilima saba.
Jo, Roma ilikuwa imejengwa juu ya nini?
Vilima saba.
Ilikuwa imejengwa juu ya vilima saba.
Kahaba mkuu Babeli. Roma anawakilisha jiji la ukahaba.
Ishia hapo hapo tu. Rudi kitabu cha Yohana 11:48. Hapo ilikuwa ni commentary. Soma sasa kwenye Biblia tuone kama ni kweli ni hiyo hiyo ama sio yenyewe, kwa sababu utawala huu unasema kwamba ulikuwa na nguvu mfano wa chuma. Soma inasemaje?
Inasema, tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, Watafanyaje?
Watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Wametajwa kina nani hapo?
Warumi.
Wametajwa kina nani?
Warumi.
Kwa hiyo Warumi ndio miguu ya chuma hiyo. Endelea kusoma kule Danieli 2 mstari wa 40.
Danieli 2:40.
Danieli 2 mstari wa 40 inasemaje?
Nipo hapo. Danieli 2:40 inasema, Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma,
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Na kufanyaje?
Na kuvishinda.
Endelea kusoma.
Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote,
Na kama chuma kisetavyo vitu vyote,
ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake.
Hapa tunaenda chini kabisa kwenye nyayo na vidole, kwenye nyayo na vidole. Endelea kusoma, inasemaje?
Kuwa nusu udongo,
Kwamba ilikuwa imegawanyika nusu udongo
wa mfinyanzi na nusu chuma, Chuma.
na nusu ilikuwa ni nini? Kwa hiyo chuma bado kinaendelea hapo na lakini kimechanganyikana na udongo. Endelea kusoma, inasemaje?
Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Ufalme huo utakuwaje?
Ufalme uliogawanyika.
Ufalme huo utakuwaje?
Ufalme uliogawanyika.
Na hiyo sanamu ilikuwa na vidole vingapi?
Viwili.
Ilikuwa na vidole 10. Ukiangalia hapo ilikuwa na vidole 10, na hiyo vidole 10 vilikuwa vimegawanyika nusu chuma na nusu udongo.
nusu udongo,
Sasa hivi vidole 10 ilikuwa inamaanisha jambo gani? Soma Danieli 7 mstari wa 24. Danieli 7:24, kwa sababu hivi vidole ni sawasawa na pembe katika ufalme wa katika mnyama yule wa Danieli 7 inasemaje?
Inasema, na habari za zile pembe 10,
Habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wa Rumi,
katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10.
Wataondoka ufalme ngapi?
10.
Wataondoka ufalme ngapi?
10.
Endelea kusoma.
Na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hayo,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Atawashusha
wafalme watatu.
Kwa hiyo hiyo ufalme wa 10 ni Europe ama Ulaya, ndio inaitwa Ulaya, ambao Roma iligawanyika katika nchi 10, nchi 10, lakini baada hapo zigawanyika tena zikabaki 7, baada hapo zigawanyika tena zikabaki 7, ambayo inaitwa G7. Kwa hiyo turudi kwenye mstari wa 42, inasemaje?
42 nasema, na kama vidole vya zile nyayo,
Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo,
vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una chuma, una nguvu, na nusu yake umevunjika.
Na nusu yake utakuwaje?
Umevunjika.
Endelea kusoma.
Na kama vile ulivyokiona kile chuma,
Na kama vile ulivyokiona kile chuma
kimegawanyika na udongo wa matope,
Kimegawanyika na udongo wa matope,
watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu,
Watu hao watajichanganya kwa mbegu za wanadamu,
lakini hawatashikamana.
Lakini hawatafanya nini?
Hawatashikamana.
Hawatafanya nini?
Hawatashikamana.
Hawatafanya nini?
Hawatashikamana.
Ndio unasikia COP 21, COP 22, COP 23, hizo mikutano yote ni kwa ajili ya watu kuungana. Wanataka watengeneze dunia moja yenye utawala mmoja, lakini hiyo haitowezekana kwa sababu Mungu ashaandika kwamba haitowezekana. Endelea kusoma.
Kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo,
Kama vile chuma ambazo hakiwezi kushikamana na udongo,
hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Ndiyo, endelea kusoma.
Inasema, na katika siku za falme hao,
Na katika siku za ufalme hao,
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme.
Ataufanyaje?
Atausimamisha ufalme.
Atafanya nini?
Atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Ambao utafanya nini?
Hautaangamizwa milele.
Ambao utafanya nini?
Hautaangamizwa milele.
Endelea kusoma.
Wala watu wengine Hawataachiwa enzi yake.
Ndio. Endelea kusoma.
Bali utavunja falme hizi zote vipande vipande.
Huu mfalme wa mwisho utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu,
na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Utasimama Utasimama Sasa utawala ambao utasimama milele na milele ni utawala gani?
milele na milele. milele na milele.
Soma Danieli 7 mstari wa 9. Danieli 7 mstari wa 9 inasemaje?
Danieli 7:9 inasema, Nikatazama hata viti vya enzi, vikawekwa, na pamoja aliye mzee wa siku ameketi.
Ndio. Viti vya enzi vikawekwa, Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Inasema, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti chake cha enzi ilikuwa miali ya moto,
na gurudumu zake moto uwakao,
na gurudumu zake moto uwakao. Endelea kusoma.
Mto kama wa moto ukatoka kupita mbele zake.
Mto wa moto ukapita mbele zake,
Maelfu elfu wakamtumikia,
maelfu elfu wakamtumikia.
Na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Hapa tunaona watu 10,000 mara 10,000 wamesimama mbele zake.
Inasema hukumu ikawekwa, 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 Na vitabu vikafunuliwa, vikafunuliwa, vikafunuliwa.
Hukumu ikafanya nini? Hukumu ikafanya nini? Endelea kusoma. Na vitabu na vitabu Endelea.
Nikatazama wakati huo, kwa sababu sauti ya yale maneno Inasema, nikaona katika njozi za usiku,
Soma mstari wa 13. Nikaona katika njozi za usiku,
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku,
Mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye,
wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka, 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 Mamlaka,
naye akapewa nini? Akapewa nini? Akapewa nini? Anapewa mamlaka huyo ambaye ni Bwana Yesu. Endelea kusoma.
Na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote
Ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wafanye nini?
na lugha zote wamtumikie, Wamtumikie, Wamtumikie.
Wafanye nini? Watu wa kabila zote wanatakiwa wamtumikie. Endelea kusoma.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe,
Ndio. Mamlaka yake hayatafanyaje?
Hayatapita kamwe, Hayatapita kamwe, Hayatapita kamwe.
Mamlaka yake hayatafanyaje? Hayatafanyaje? Endelea kusoma.
Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Huo ndio utawala ambao utaweza kuangamiza, utawala wa mwisho. Soma Ufunuo 21 mstari wa 3. Utawala huo wa mwisho ni utawala wa Bwana Yesu ambao utatawala baada ya kuwa hukumu imetokea, baada ya hao watawala wote wakatika hao wote ambao washatajwa kuwa wamepita, ndio watatawala. Yesu atatawala pamoja na watakatifu. Soma inasemaje?
21:3 Ufunuo. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Sauti kutoka kwenye kiti cha enzi inasema, tazama,
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Maskani ya Mungu ni pamoja na nani?
Wanadamu.
Maskani ya Mungu ni pamoja na nani?
Wanadamu.
Endelea kusoma.
Naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake,
nao watakuwa watu wake, Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Mungu atafuta kila chozi katika macho yao,
wala mauti haitakuwapo tena, mauti haitakuwepo tena,
wala mauti haitakuwepo tena katika nchi mpya. Endelea kusoma.
Wala maombolezo, wala kilio, Wala kilio, Wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita,
Wala maombolezo, wala nini? Endelea kusoma. Ndio. Kwa kuwa Ufalme wa kwanza
yamekwisha kupita.
Mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Na yeye akatia juu ya kile kiti cha enzi akasema, Tazama, nayafanya yote haya kuwa mapya.
Ndio. Mambo yote yanafanywa kuwa ni mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
Ndio. Maneno haya ni nini?
Ni amini na kweli.
Maneno haya ni nini?
Amini na kweli.
Ishia hapo. Kwa hiyo tunaona maneno ya Mungu ni amini na kweli. Baada ya tawala hizi zote kuwa zimepita, utawala wa mwisho ambao ni lile jiwe ambalo limechongwa bila kazi ya mikono ya mwanadamu ndio litatawala na kuwa mlima mkubwa na kutawala baada ya hii nchi kuwa imepita, baada ya nchi kuwa imepita. Sasa ili uweze kufanikiwa kufika kule, ni sharti ufanye jambo moja ambao kwa sababu Danieli 2 ilieleza kwa ufupi, haikueleza yule mnyama wa nne inamaanisha nini hasa, ilieleza kwa ufupi. Sasa soma Ufunuo 14 mstari wa 9 inasemaje?
14:9 Ufunuo. Na wengine malaika watatu
Malaika watatu
akafuata akisema,
Malaika watatu akafuata akisema ndio,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake ndio, yeye naye ya ghadhabu ya Mungu na Huyo mtu atateswa kwa moto na kiberiti
mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
mbele ya malaika watakatifu Ndio.
Na
Ishia hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba ujumbe wa malaika watatu anasema kwamba mtu yeyote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake atateswa pamoja Atateswa, yani temezi atachomwa moto, ataweza kuingia jehanamu ya moto. Sasa huyu mnyama ni nani? Huyu mnyama ni nani? Tusome kitabu cha Danieli cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Mnyama akitoka katika bahari mwenye nini?
mwenye pembe 10, Pembe 10 na vichwa saba, saba, na juu ya pembe zake,
Na vichwa ndio, na juu ya pembe zake alikuwa na nini?
ana viremba 10, Viremba 10, Viremba 10, na juu ya vichwa vyake, majina ya makufuru.
Alikuwa na nini? Ndio, na juu ya vichwa vyake Ndio, endelea kusoma.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Huyu mnyama aliyeonekana alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kinywa chake Kilikuwa kama kinywa cha simba.
kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi
Huyo mnyama anapewa uwezo wake na joka. Endelea kusoma.
na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Ndio, ndio, Na dunia yote,
Dunia yote ikamstaajabia mnyama,
dunia yote ikamstaajabia huyo mnyama.
Mnyama yule, wakamsujudu yule joka,
Watu wanaanza kumsujudu joka kwa sababu gani?
Kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Soma mstari wa 13.
13 inasema, naye afanya ishara kubwa,
Ndio, hapa anasema naye atafanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka
hata kufanya moto kushuka
kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndio,
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
huyu atawakosesha wale wanaokaa juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama,
kwa ishara ambazo amepewa kuzifanya mbele ya yule mnyama,
akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama, Sanamu, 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 Aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi.
Kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini? Endelea kusoma.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama,
inene na kuwafanya hao wote,
hata hiyo sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote
waisujudu sanamu ya mnyama, waisujudu sanamu ya mnyama
Soma vizuri.
Wauawe.
Wasio, yani na kufanya wote wasio sujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Nirudie, inasema akapewa kutia pumzi
Akapewa kutia pumzi
katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
katika ile sanamu ya mnyama, Na kuwafanya wote wasio sujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sawa.
Sasa kama usipojua mnyama ni nini na sanamu yake ni nini, utaachaje kumwabudu huyo mnyama? Na Mungu anasema ukimwabudu mnyama wewe huwezi kwenda mbinguni. Soma 17 mstari wa 3.
17:3 Ufunuo.
Inasemaje?
Akanichukua katika roho,
Malaika akamchukua na nani huyu Yohana Katika roho hata jangwani.
Yohana. hata jangwani, Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Hapa tunaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, na ule mnyama ni ule mnyama wa Ufunuo 13. Endelea kusoma.
Mwekundu sana, mwenye majina
ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10,
ndio, mwenye vichwa saba na nini?
Na pembe 10.
Endelea kusoma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya zambarau na nyekundu, amepamba kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu.
ndio, ndio, Ndio.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Huyu mwanamke alikuwa na jina limeandikwa la siri. Jina gani?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, Machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na nini? Sasa watu na vitu wafundishe mnyama ni nini, na huyu mnyama anaendeshwa na mwanamke. Huyu mwanamke anawakilisha jambo gani? Na huyu mwanamke ana jina la asili limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sasa rudi Ufunuo 13 mstari wa kwanza inasemaje?
13:1 inasema, Kisha nikaona mnyama
Ndio. Biblia inasema akaona mnyama
akitoka katika bahari, Katika bahari.
akitoka wapi? Sasa tuulize mnyama ni nini? Soma kitabu cha Danieli 7:17. Mnyama inawakilisha nini?
Mnyama inawakilisha nini kulingana na Biblia, ambayo mnyama huyo hatutakiwi kumwabudu? Inasemaje?
Danieli 7 na ule mstari wa 17.
Ndio.
Nipo hapo. 7:17 Danieli.
Inasemaje?
Inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ndio Soma mstari wa 23.
Inasema
ndio.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne.
akanena hivi, Kwa hiyo mnyama maana yake ni nini?
Ufalme.
Mnyama maana yake ni nini?
Ufalme.
Kwa hiyo mnyama inawakilisha ufalme. Mnyama maana yake ufalme, na mnyama ule anatoka katika bahari. Soma kitabu cha Isaya 14:12, 17:12.
Isaya 17:12.
Ndio.
Inasema Isaya 17:12 inasema aha, uvumi wa watu wengi wavuma kama uvumi wa bahari.
inasema aha, ndio Uvumi wa watu wengi unavuma kama uvumi wa bahari,
unavuma kama uvumi wa bahari.
Ndio.
Aha, Ngurumo ya mataifa, wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
ndio. ngurumo ya mataifa Inanguruma kama nini?
Ngurumo ya maji mengi.
Kwa hiyo watu inawakilisha maji.
Ndio.
Kwa hiyo mnyama anatoka kwenye baharini, maanake anatoka sehemu ambapo kuna watu wengi, na huu utawala ni utawala ambao tumeshaona ni utawala wa Roma, ni utawala wa Rumi. Soma Danieli, soma kitabu hicho cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Ufunuo 13:1.
Inasemaje?
Inasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Nikaona mnyama akitoka katika bahari Mwenye pembe ngapi?
mwenye pembe 10. 10.
Mwenye pembe ngapi?
10.
Mwenye pembe ngapi?
10.
Hizi pembe maana yake ni wafalme 10. Hii ni Danieli 7 mstari wa 24 inasema hivyo. Usome, endelea kusoma.
Inasema na vichwa saba, na juu ya pembe zake, ana viremba 10.
na vichwa saba, na juu ya pembe zake Ana viremba vingapi?
10.
Viremba maana yake ni ile utawala, yani ni ile kuheshimiwa. Endelea kusoma.
Inasema mwenye viremba 10 na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
ndio, ndio Soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3, rudia kule.
17:3 Ufunuo.
Tushajua hiyo mnyama maana yake ni Roma. Endelea kusoma.
Inasema akanichukua katika roho, hata jangwani.
akanichukua katika roho Ndio.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwanamke Ishia hapo kwanza. Kwa hiyo mwanamke ameketi juu ya nini?
Ya mnyama.
Mwanamke ameketi juu ya nini?
Ya mnyama.
Sasa ukiuliza swali, kati ya aliye juu na anaye, yani kati ya mnyama na mwanamke, nani anamuendesha mwenzake?
Mwanamke.
Mwanamke anamuendesha nani?
Mnyama.
Mwanamke anamuendesha mnyama.
Ndio.
Sasa mwanamke anawakilisha jambo gani? Soma kitabu cha Efeso 5:23.
Kitabu cha Waefeso.
Ndio, 5:23 inasemaje?
Waefeso 5:23 inasema niko hapo. 5:23 Waefeso.
Ndio.
Inasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
ndio Mume ni nini?
Kichwa cha mkewe.
Endelea kusoma.
Inasema kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Ndio.
Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
ndio Soma mstari wa 30.
30 inasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa sababu huyo mtu amwacha babaye.
ndio,
32 Inasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ni 32, soma. siri hiyo ni kubwa, Kwa hiyo kama vile ambavyo mwanamke anatakiwa mheshimu mume wake, yani anasema kwa jambo hilo, yani na Mungu, yani Mungu anamaanisha kwamba hii siri hiyo ni kubwa, anamaanisha habari za Kristo na kanisa. Habari ya Rudia mstari wa 23.
Inasema tuanze 22.
Soma 22.
Enyi wake watiini waume zenu.
Inasema enyi wake watiini waume zenu Kama kumtii nani?
kama kumtii Bwana. Bwana.
Kama kumtii nani?
Bwana.
Wanawake wanatakiwa mtii waume zao kama kumtii Bwana.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Mume ni kichwa cha nani?
Cha mkewe.
Ndio.
Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Mungu wanaume ni kichwa cha mke wake kama vile Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Lakini kwa habari hiyo ya mwanamume na mwanamke anayezungumza yeye, anazungumza habari za kanisa na Kristo. Soma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 7. Kwa hiyo hapo, kulingana na hapo, Kanisa maana yake ni mwanamke. Soma.
19:7 Ufunuo.
Ndio.
Inasema, na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
Inasema na tufurahi, tushangilie, ndio, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mke wake amejiweka tayari,
na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvika kitani nzuri
naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo tena safi.
ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo
Kwa maana kitani nzuri hiyo,
ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki ya watakatifu, Ya watakatifu.
rudia tena, ni matendo ya haki ya nani? Ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ya
Kwa hiyo hapa anavyomaanisha hiyo mwanamke, anamaanisha kanisa. Kanisa ni sawasawa na mwanamke. Sasa rudia kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3 inasemaje?
17:3 Ufunuo inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio, akanichukua katika roho hata jangwani. Ameketi juu ya nini? Mwenye kujaa, ndio. Huyo mnyama alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke huyu yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni tajiri, amevikwa nguo za rangi za zambarau na nyekundu,
na nyekundu, amepamba kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Ndio.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Alikuwa huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu Mwanamke maanake ni kanisa.
mkononi mwake
Ndio kusoma.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa, ilikuwa ni la wazi la siri.
alikuwa na jina limeandikwa la siri, la siri,
Ukija hivi hivi huwezi ukaliona, ni la siri hilo jina limeandikwaje?
Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Hilo jina limeandikwa Babeli mkuu. Mama wa nini?
Wa makahaba
Huyu Babeli mkuu ni mama wa makahaba na machukizo ya nini?
ya nchi.
Kwa hiyo huyu mwanamke manake ni kanisa, na huyu kanisa linamuongoza mnyama, na huyu mnyama ni Rumi. Kwa hiyo utatafuta kanisa ambalo linaiongoza Rumi, ndio hiyo hapo nimezungumziwa hapo. Soma mstari wa 9 inasemaje?
Ufunuo 17:9 inasema, hapo ndipo penye akili
Ndio, hapa ndipo penye akili Ndio.
zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba, Milima saba.
Ni milima mingapi? Soma mstari wa 18.
18 inasema, Ufunuo 17:18 inasema, na yule mwanamke uliyemwona
Ndio. Inasemaje? Yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa
ni mji ule mkubwa, wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi, Wafalme juu ya wenye ufalme juu ya ufalme wa nchi,
mwenye nini? Huu mji mkubwa wenye ufalme juu ya nini?
Ya ufalme wa nchi.
Kwa hiyo uende ukatafuta ufalme ambao uko juu ya ufalme wote, ndio inamaanisha hivyo. Kwa hiyo huu utawala ni utawala ambao umeasi. Kwa sababu gani? Soma Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
13:1 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Ndio, mnyama anatoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7,
mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru, Majina makufuru, Majina makufuru.
Ndio. Alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Makufuru. Sasa manake nini? Soma, tuanze na kitabu cha 17:11. Kufuru manake nini? Tuanze 10:36, 10:30, kitabu cha Yohana.
Yohana 10:30.
Inasemaje?
10:30 Inasema 10:30 inasema, mimi na Baba tu mmoja.
Yohana inasemaje? Ndio, mimi na Baba. Yesu alisema mimi na Baba tu mmoja.
Basi Wayahudi wakokota mawe tena ili wampige.
Ndio.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha
Kazi njema nyingi nimeonyesha Ndio.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Wakasemaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wakamwambiaje? Ndio. Rudia tena. Kwa kukufuru. Ndio. Wajifanya wenyewe kuwa nani?
Mungu.
Kwa hiyo kukufuru mara ya kwanza ni mwanadamu kufanyaje?
Kujiita Mungu, Kujiita Mungu.
Mwanadamu kufanyaje? Tuliuliza jina la Mungu. Kuna jina la Mungu ni gani?
Soma 17:11 kitabu cha Yohana hiyo hiyo.
17:11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Mungu anasema wala mimi, Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
ndio, hao wamo ulimwenguni, Nami naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Rudia tena.
Baba Mtakatifu.
Rudia tena.
Baba Mtakatifu.
Endelea kusoma.
Kwa jina lako ulilonipa, Ulilonipa.
Kwa jina la nani? Kwa jina lako ulionipa. Kwa hiyo jina la Baba Mtakatifu ni jina la nani?
La Mungu.
Ni jina la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo ukiona mwanadamu anajiita hilo jina, amefanyaje?
Amekufuru.
Mwanadamu atakiwa kujiita hilo jina. Jina hilo ni jina la Mungu. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu ambaye anajiita hilo jina anakuwa ameasi. Soma maana ya kukufuru ya pili ni ipi? Soma 3 kitabu cha Marko 3, nafikiri 3:6, 3:6 Marko 2:7 Marko.
2:7.
Samahani, nilikuwa nimesahau. Inasemaje?
Inasema Marko 2 na ule mstari wa 7.
Marko 2 ule mstari wa 7 inasemaje?
Mbona huyu asema hivi? Anakufuru.
Ndio.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Rudia tena.
Isipokuwa mmoja.
Rudia tena.
Isipokuwa mmoja.
Nani nani?
Ndiye Mungu.
Ndiyo nani?
Mungu.
Kwa hiyo kukufuru maana yake ni mtu kudai kufanyaje?
Kusamehe dhambi.
Ni kudai kufanyaje?
Dhambi.
Ni kudai kufanyaje?
Kusamehe dhambi.
Chukua katekisimu hapo ya maswali na majibu, fungua hiyo sehemu wanaodai kusamehe dhambi kuonyeshe. Ukurasa nafikiri ukurasa wa 70 na umepata? Kama hujaipata iache. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo kukufuru maana ya pili ni mwanadamu kudai kusamehe dhambi. Sasa kuna watu ambao wanajiita ni wachungaji na mapadri, wao wanadai kusamehe dhambi, jambo ambalo inakuwa likubariki, na hiyo ndiyo maana ya kukufuru ambayo inaongelewa katika kitabu cha Ufunuo. Msomaji,
Ndio.
Kama imekosa iache, soma mstari wa 10 na soma 16:13 Ufunuo.
16:13.
Ufunuo.
16:13 Ufunuo.
Ufunuo 16 mstari wa 13 inasemaje?
Inasema, nikaona roho tatu za uchafu
Alionyeshwa roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka,
zikitoka katika kinywa cha nani?
Cha yule joka.
Kinywa cha joka. Endelea kusoma.
Na yule mnyama.
Na yule mnyama.
Turudi kwanza kwenye kukufuru.
Kukufuru, soma hapo inasemaje katekisimu?
Inasema, padri ni nani?
Padri ni nani?
Padri ni mwanamume anayeshiriki katika kazi ya askofu.
Ndio.
Amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili. Sijui kama anawekaga spika na kuhubiri.
Ndio.
Amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili,
Lakini watu waonaje wakihubiri? Endelea kusoma.
Kusamehe dhambi, Kusamehe dhambi, Kusamehe dhambi.
Na kufanya nini? Na kufanya nini? Kwa hiyo hapo wameandika kwenye kitabu chao kwamba wao wamepewa na uwezo wa kusamehe dhambi, jambo ambalo si la kweli. Mtu mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake, si mwanadamu. Na mtu yoyote utakiwi kwenda kwa mwanadamu wenzako kwenda kutubu dhambi zako wala kwenda kuungama. Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu. Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu. Sasa tuishie hapo, soma kitabu cha 16:13 Ufunuo inasemaje?
Inasema, kisha nikaona roho tatu za uchafu
Alionyesha roho tatu za uchafu zilizofanana na nini?
zilizofanana na vyura, Na vyura, Zikitoka katika kinywa cha yule joka,
Endelea kusoma. Zinatoka katika kinywa cha yule joka
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule mnyama.
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hao watu wangapi wametajwa?
Ametajwa joka, ametajwa mnyama Na nabii wa uongo.
Na nani? Na nani?
Nabii wa uongo.
Tunaanza na joka. Joka ni nani?
Nani? Ufunuo 20 mstari wa 2 inasemaje?
Ufunuo
20 mstari wa 2.
Ufunuo 20 mstari wa 2 inasema, Akamshika yule joka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Ndio. Akamshika yule joka, Joka maanake ni nini?
Ibilisi na Shetani.
Joka maanake ni nini?
Ibilisi na Shetani.
Kwa hiyo roho za uchafu ya kwanza ni inatoka katika kinywa cha yule joka.
Ndio.
Wa pili inatoka katika kinywa cha yule mnyama.
Ndio.
Mnyama ndiye anayopoteza watu, na watu wakimwabudu mnyama wataendelea kupotea. Na tatu inatoka katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Soma Ufunuo 13 mstari wa 13.
13:13 Ufunuo inasema, Naye afanye ishara kubwa,
Ndio. Naye afanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Kwa hiyo nabii wa uongo yeye ametumia ishara, yeye ametumia ishara. Ndio maana unasikia watu wanajiita hao Makanisa ya kiroho.
Manabii.
Wao wanatumia ishara ni kama mahubiri yao, kumbe hiyo ishara zinakuwa ni za uongo. Endelea kusoma.
Inasema
Ndio.
Naye afanye ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi.
Naye afanya ishara kubwa, Atakuwa na uwezo wa kufanya hata moto ushuke juu uje juu ya nchi, lakini atakuwa ni mwongo. Endelea kusema.
Mbele ya wanadamu.
Ndio.
Naye awakoseshe wale wakao juu ya nchi.
Na tufanye nini?
Awakosesha.
Watu wengi watapotea kwa sababu ya manabii wa uongo ambao wanatumia ishara, ambao wanatumia ishara za uongo. Endelea kusoma.
Kwa ishara zile alizopewa,
Kwa ishara zile alizopewa
kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kuzifanya mbele ya nani?
Ya mnyama.
Kuzifanya mbele ya nani?
Ya mnyama.
Endelea kusoma.
Akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama.
Kumfanyia nini?
Sanamu yule mnyama.
Kumfanyia nini?
Sanamu yule mnyama.
Sanamu maana yake ni mfano wa kitu halisia, ni mfano. Kwa hiyo sanamu maana yake ni ile ibada ya siku ya Jumapili, ndiyo sanamu ya mnyama. Wanafanya mfano wa ibada ya Jumamosi, wamebadilisha, wanaweka ibada nyingine. Endelea kusoma.
Inasema
Ndio.
Naye akoseshe wale wakao juu ya nchi
Anawakosesha wanaokaa juu ya nchi
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama,
kwa zile ishara au miujiza ambayo anaifanya. Endelea kusoma.
Akiwaambia wakao juu ya nchi
Akiwaambia wakao juu ya nchi wamfanyie sanamu ya mnyama
kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, Naye akaishi.
Nawe kufanyaje? Endelea kusoma.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene,
Nayo hiyo sanamu ya mnyama itanena,
iwafanye hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Na ataanza kuwaforce watu wasiosujudu sanamu ya mnyama watauawa. Kwa hiyo utasikia sheria ya Jumapili hawa ni kwamba watu wote watakao kuwa wanakataa kuabudu siku ya Jumapili wataanza kuuawa, na ni hiyo ishara inasogezwa, iko karibuni, ipo karibuni. Na hapa tupo mwishoni wa dunia, tupo mwishoni wa dunia. Sasa soma kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4 inasemaje?
Itakuja kwa kupitia ati mazingira.
Soma Ufunuo 18 mstari wa 4 inasemaje?
14:4 Ufunuo inasema, Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake.
Ndio.
Inasema Kwa maana ni bikira.
Ndio. Anasema 18:4 Ufunuo.
18:4.
Ndio.
18:4 Ufunuo inasema
Ndio.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni inasemaje?
ikisema, Tokeni kwake, Tokeni kwake, enyi watu wangu,
Inasemaje? Mungu anaita watu wake watoke kwake,
msishiriki dhambi zake, Msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, Msipokee mapigo yake.
msifanyeje? Msishiriki dhambi zake, wala msifanyeje? Wala msije mkapokea mapigo ya huyo mnyama. Soma.
Inaendelea kusema, kwa maana Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, Mbinguni, Na Mungu amekumbuka maovu yake.
Ndio. Dhambi zake zimefika wapi? Ndio kusoma. Ndio.
Mlipeni kama yeye alivyolipa.
Kwa hiyo hapa huyu atawekwa motoni. Soma Ufunuo sura ya 20 mstari wa 14 inasemaje?
20:14. Ufunuo Inasema Ufunuo 20 inasema 20:14 inasema mauti
Ndio.
Mauti ndio
na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
ndio Endelea kusoma.
Inasema na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
ndio Ndio.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
ndio Soma mstari wa 13.
13 inasema bahari ikawatoa wafu,
ndio bahari ikawatoa wafu ndio na mauti
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
ndio ndio
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
ndio
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
ndio ndio Hapa inaonyesha kwamba mnyama anatupwa katika ziwa la moto. Mnyama anatupwa katika ziwa la moto.
Mnyama anatupwa pia.
Hapo nimesahau imeandikwa wapi, lakini imeandikwa hapo hapo tu. Kwa hiyo achana nayo, lakini ni kwamba mwisho wa siku mnyama na huyo nabii wa uongo hawa mwisho wake kuwekwa katika ziwa la moto, na Mungu anahamasisha watu kwamba tokeni kwake, msishiriki dhambi zake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, dhambi zake zimefika hata mbinguni, kwa sababu mwisho wa siku ni hukumu. Ukimpata yule mnyama ukapigwa chapa yake, na wewe nawe utakuwa katika utawala wake.
20:10 Inasema na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti,
Inasemaje? Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya Ibilisi ya kwanza anatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Nani na nani?
Alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Mnyama na nabii wa uongo, Watateswa mchana na nini?
Na usiku hata milele na milele.
Kwa hiyo hata hao watachoma moto. Sasa soma Ufunuo 14 mstari wa 9 inasemaje?
14:9 Ufunuo.
Na mtu akijichanganya akaungana nao ataenda nao motoni. Soma inasemaje?
Na malaika mwingine watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Malaika mwingine watatu akafuata akisema ndio mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na ukipokea chapa katika kipaji cha uso wako au katika mkono,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
huyo mtu atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake,
na na katika kikombe cha hasira yake,
naye atateswa kwa moto na kibiriti
naye atateswa kwa moto na kiberiti
mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Kwa hiyo huyo mtu atateswa mbele za malaika na mbele za mwana kondoo. Kwa hiyo atateswa, ataenda motoni. Mtu ukikataa kusikiliza na yaani ukiendelea kumfuata mnyama na ukakubali chapa yake utaenda motoni, ndio maandiko yanavyosema. Sasa soma tena andiko la mwisho, Ufunuo 18 mstari wa 4 inasemaje?
18 Ufunuo
Mstari wa 4 inasemaje?
Inasema kisha nikasikia sauti nyingine
Kisha nikasikia sauti nyingine ndio, tokeni kwake, tokeni kwake, Mungu anasema watu fanyeje?
kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, tokeni kwake, enyi watu wangu, Tokeni kwake, enyi watu wangu,
Mungu anahamasisha watu watoke, wasiendelee kubaki Babeli, wala wasibaki Babeli, wala wasimwabudu mnyama, watoke. Endelea kusoma.
Msishiriki dhambi zake,
Watu wasije wakashiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
wala wasije wakapokea mapigo yake. Asanteni. Kama kuna mtu ana swali wala hajaelewa sehemu yoyote, aje aulize swali, na kama hamna, tutaendelea na mafundisho katika sehemu ya tatu. Karibuni.
Kujiita Baba Mtakatifu, tena waweza samehe dhambi. Dunia sasa tambueni, ujanja wa upapa ni mkubwa.
Kama vile alivyo chui katika mawindo yake, mnyama huyo atokaye baharini ni upapa, bahari nayo ni mataifa, lugha na jamaa na makutano, pia majina ya makufuru. Upapa umemtukana Mungu, kujiita Baba Mtakatifu, tena waweza samehe dhambi. Dunia sasa tambueni, ujanja wa upapa ni mkubwa, kama vile alivyo chui katika mawindo yake,